Na mpendwa mtazamaji, klabu ya Young Africa yatikisa usajili ligi kuu. Kiungo huyu hatari afunguka haya. Morice Chukwu ni majina ambayo yalitikisa wakati wa dirisha dogo la usajili akihusishwa na timu mbalimbali nchini ikiwemo Yanga, lakini baadaye akaibukia Singida Big Stars na sasa Ihefu. Kiungo huyu aliwavutia mabosi mbalimbali wa klabu nchini baada ya kuonyesha kiwango bora alipokuja na timu yake ya zamani Rivers United kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Afrika. Extra Sport hivi karibuni lilifanya mahojiano na mchezaji huyo kwanza kujua kuhusu ligi ya Tanzania na dili lake la Yanga liliishaje ligi kuu. Anasema ligi ya Tanzania imekuwa na ushindani na kukua siku hadi siku, jambo ambalo linawavutia baadhi ya wachezaji wa nje kucheza kutokana na mvuto wa aina yake. Nina furaha kucheza ligi ya Tanzania, ina ushindani wa aina yake, japo ilikuwa ngumu kwangu wakati nafika, lakini kwa sasa nimeacha kuzoea mazingira, alisema Chukwu. Kuhusu dili la Yanga, msimu uliopita Yanga ilitoa Riverside United robo fainali kombe la shirikisho Afrika kwa ujumla ya mabao 2-0, na tetesi zilidai Chukwu alikuwa akitajwa kujiunga na Yanga baada ya kuonyesha kiwango cha bora, na hapa anajibu: hata mimi nilichanganyikiwa kuhusu hilo, nilijua naenda Yanga lakini ghafla ikageuka, ndipo nilifanya uchaguzi wangu binafsi baada ya Singida kunifuata na kutaka huduma yangu. Ngao ya jamii alienjoy. Mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Simba iliyochezwa Agosti 10 mwaka jana uwanja wa Mkwakwani, ambayo Singida ilitolewa kwa mikwaju ya penalti 2-4 dakika 90 zikiisha kwa suluhu. Anasema ilikuwa mechi bora kwake. Anasema alifurahi kucheza mechi hiyo ambayo ilikuwa ya kwanza kwake tangu atue nchini akitokea Rivers United ya Nigeria. Ilikuwa mechi ngumu kwangu kwa kuwa ndiyo ilikuwa ya kwanza kucheza na Simba. Nilifurahi sana. Kubwa zaidi nilifunga bao dakika ya 5 na mwamuzi akakataa, alisema. Watatu fresh maarufu Tchakei, Joash Onyango, Duke Abuya wakiwepo uwanjani, anafurahi kucheza nao kama timu kwa kuwa ni wachezaji wazuri na wana uzoefu. Ukiachana hawa watatu ambao wanacheza nao Singida Black Stars Ihefu kwa sasa, anamtaja kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki na Fiston Mayele ambao akicheza nao anaenjoy. Niliwahi kucheza na Mayele kabla hajaondoka kwenda Pyramids FC ya Misri na Aziz Ki ambao nilikutana nao kwenye kombe la shirikisho Afrika CAF hatua robo finali, ni wachezaji wazuri. Kokote sawa. Anasema namba yoyote anacheza uwanjani kulingana na kocha atakavyompanga na kumpa majukumu kwa siku hiyo. Nacheza kama kiungo mkabaji, muda mwingine kama kiungo mshambuliaji, ndio namba ninazocheza, lakini kote kote kocha atakaponipa nafasi ya kucheza natimiza majukumu yangu. Kuhusu chakula anasema kulingana na madaktari wanavyoshauri mlo wa wachezaji hawapaswi kula sana. Kuna baadhi ya vyakula wanakula na vingine hawatumii kabisa au wanapunguza. Wazawa. Kuhusu wachezaji wazawa, anawataja wachezaji watatu wazawa ambao wanamfurahisha wanapokuwa uwanjani, akiwemo beki wa kati wa Yanga Ibrahim Bacca, kiungo mkabaji wa Singida Big Stars Yusuf Kagoma na kipa Ibrahim Parapanda. Bacca ni beki mzuri. Ukitaja majina ya walinzi Tanzania, napenda namna anavyojiamini kipa wetu Parapanda. Parapanda na Kagoma wapo wengi, lakini hao ni wazuri zaidi. Hao ni mahojiano tuliyofanya na mchezaji huyu. Hebu tafadhali naomba subscribe hapo chini uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Chao.